Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'il harami wal halali, thumma salatullahi ma'a salami ala nabi al-Mustafa at-Tihami Muhammadin al-hadi min ad-dalali wa afdali as-sahbi wa khairi ali, amma ba'd. Ikhwati fillah, ma zilna fi hadhihi ar-rawda min riyad al-janna fi التعايش مع الدروس الرمضانية، واليوم من الله علينا بحلول هذا الشهر المجيد بيومنا الأول. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika mfululizo na muendelezo wa darasa zetu za Ramadhani. Darasa iliyopita ilikuwa ikizungumzia nguzo za funga na tuliona nguzo mbili za funga na tukawezeshwa na Mwenyezi Mungu kuzieleza kwa upana ambao ulikuwa ni mufidi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wasikilizaji, awape taufiki ya kuzifahamu nguzo na kuingia katika ibada hii tukufu ya funga wakiwa na ilmu kubwa juu ya nguzo za funga. Leo tunaingia katika darsa ya sharti za funga. Lisiyami shurutun, funga ina sharti. Ili mfungaji awe katika ufungaji unaoendana na Qur'ani na Sunna, lazima ajue sharti za funga. Alaihi an ya'rifa shuruta as-siyami, juu yake ajue sharti za funga. Kwa kuwa ni shurutu, haipaswi kwa mfungaji kuto kuzijua, na pindipo ataingia katika funga min ghairi ma'rifati lishurut, bila kujua sharti, fa innahu lan yasiha sawmuhu bihali min alahwal, mtu huyo kwa namna yote funga yake haiwezi kusihi. Fashurut la budda an tatawaffara lisaimi fi siyamihi, sharti lazima zipatikane kwa mfungaji kupitia funga yake anayoifunga. Na ashurut munqasima ila qismaini, shurutu siyam tanqasimu ila qismaini, sharti za funga zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Tutasoma shurut wujubi siyam, sharti za kuwajibika kufunga, yani bila kuwa na sharti hiyo wewe haupaswi kufunga kama utakuwa umeepukana na sharti moja miongoni mwa hizo sharti ambazo tutazitaja. Muislamu hawezi kukubalika kufunga kama atakuwa yuko nje ya sharti hizi ambazo nitazitaja hapa si muda mrefu. Zinaitwa shurutu wujubu siyam. Lakini pia tuna shurutu sihhatu sawm, sharti za kusihi kufunga. Zenyewe sio wajibu kufunga, bali ni kusihi kwa ile funga yenyewe. Yaani ukiwa katika moja ya sharti zile, kama hauna sharti ile, huna sifa hiyo, basi wewe somo yako haiswihi. Tukianza upande wa sharti za kuwajibika mtu kufunga, yani akiwa nayo hiyo sharti inamuwajibikia afunge, na ikiwa hana sharti hiyo funga kwake haiwajibu, yeye ana haki ya kufunga hata kama alipenda kufunga. Wa huwa kama yali, nazo ni kama ifuatazo. Ashartu alawwal, sharti ya kwanza, alislamu. Uislamu ni sharti ya kwanza ya funga. La budda lisaimi an yakuna musliman, Muislamu mfungaji, ili awe mfungaji mtu yoyote lazima awe Muislamu. Hawezi kufunga ambaye ghairu muslim, si Muislamu. Kwa hiyo atakiwa mtu yoyote mwenye kutaka kufunga awe ni Muislamu. Uislamu ndio sifa inayombeba mtu katika ibada hii ya funga, bali na ibada nyingine katika nguzo zetu zote tano za Uislamu. Hawezi mtu kufanya lolote miongoni mwa nguzo za Uislamu bila kuwa Muislamu. Kwa hiyo alislam shartu liwujubi siyam, Uislamu ndio sharti za kuwajibika mtu kufunga. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisimama hapa, kwa nini Uislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dalili juu ya hili anasema, inna dina inda Allahi alislam, Wama ikhtalafa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum waman yakfuru biayati llah fa inna Allah sari'ul hisab. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo huwezi kufunga kama dini hii haumo, wewe uko nje ya dini ya Uislamu, kwa sababu dini inayotambulika mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo hawezi akatamani kufunga Myahudi au Mnaswara au mshiriki au Majusi akataka naye aingie atasharafu na funga. Hata kama atafunga atakuwa kashinda na njaa na hana thawabu, bali yeye ni matrud min rahmatillah, ametengwa mbali na rehma za Mungu, kwa sababu haja tamka tamko la kumuingiza katika Uislamu. Lazima aitamke shahada. Shahada itamfanya atambulike ndani ya Uislamu na yaswihi yote atakayoyafanya ndani ya Uislamu. Lidha fa inna alislama shartun li sihhati jami'i alibadati, liwujubi jami'i alibadati. Uislamu ndiyo sharti au ndiyo sharti kubwa ambayo inamfanya mtu awajibike kufanya ibada zote. Ataswali akiwa Muislamu, atafunga akiwa Muislamu, atahiji akiwa Muislamu, atatoa zaka akiwa Muislamu. Anaweza akayafanya haya yote akiwa katika dini yake, akiwa katika mila na desturi zake, lakini itakuwa ni kama ada. Fa innahu ya'mal adati wala ya'mal ibadati, atakuwa anatekeleza ada tu za kibinadamu kumsaidia mtu. Ametoa, ataweza kaita zaka ni jina tu musamia, la tahmilu au la yahmilu maana azaka, itakuwa ni jina tu, halibebi maana ya zaka. Ni kwamba katoa, sisi tutaita ni ada tu, ni msaidizi ama ni mtu mwema anafanya ihsani, pamoja na kwamba sio katika Uislamu, lakini haimfalii malipo yake ni kushukuriwa duniani na watu kumsema vizuri na watu kumwona mtu wa maana na kupewa sifa na majina ya hapa na pale, majina mazuri, lakini hayambebi mbele ya Mungu, yatambeba mbele ya wanadamu. Wanadamu watampenda, wanadamu watamsogelea, wanadamu watamshukuru, lakini haipandi ibada yake mbele ya Allah jalla waala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan lillah, Mwenyezi Mungu hapokei amali ya mtu yoyote hata awe Muislamu ila itakapokuwa ametakaswa katika amali ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo kama utaifanya ibada wewe Muislamu tu tena ghairu mukhlis, hauna ikhlasi na ibada yako haipokelewi. Sembuse mtu ambaye sio Muislamu, hajachukua ahadi mbele ya Mungu kwamba yeye ni Muislamu akatoa shahada, mtu huyu hakubaliwi chochote kile. Kwa hiyo inna dina inda Allahi alislam. Hapa ndo maudhu shahidi. Aya inaendelea, lakini sisi tunafuata maudhu shahid, mahala ambapo ndo penye ushuhuda kwamba dini inayopasa kufuatwa na watu wakafanya amali wakakubaliwa, basi ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, kama utamkuta mtu anafunga lakini sio Muislamu, elewa kwamba hana funga, na usije hata mara moja ukamshawishi mtu kufunga, utamshindisha na njaa, hali ya kuwa hapati chochote mbele ya Allah jalla waala. Kwa hiyo Uislamu huwa shartu al-awwal min shurut wujubi sawmi, ni sharti ya mwanzo kabisa katika sharti zile za kusihi kwa funga. Naam. Alafu sharti inayofuata ni albulugh. La yumkin an yasuma as-sabiyu lam yahtalim ba'd, haiswihi kufunga mtoto ambaye hajabaleghe. Asiyam albulugh huwa mawdhi taklif, yani baleghe ndiyo sehemu inayomfanya mtu akalifiwe na sheria. Sheria inamlazimu mtu akiwa katika ubaleghe. Mtu akiwa baleghe ndo anakuwa manut bitashrii, pana ulazima yeye kufanyishwa sheria yoyote, na idha kana dhalik yatarattabu alayhi thawab kadhalika aliqab. Ikiwa imepatikana nafasi hiyo ya kubaleghe, basi sasa pale mtu ndo anaandikiwa adhabu Pia akifanya mema anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo albulugh nukta markaziya haqiqiya liqabul au liwujubi siyam. Baleghe ni nukta muhimu sana tena ya msingi katika kuwajibika mtu kufunga. Asabiyu idha arada an yasum sayu'maru bisiyam ta'awidan lahu, kama atakuwa mtoto ametaka kufunga ataamrishwa afunge taawidan, kuzoezeshwa kufanya ibada. Ibada hii yahtaju ila almumarasa wa ila almuawada, inahitaji sana kufanyiwa mazoezi ungali mdogo na mtoto angali bado mdogo, ili apate kuzoea idha stawa, atakapokuwa amekuwa kijana mkubwa, atatakiwa awe tayari ana mafunzo ya kufunga, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika swala, katika ibada ya swala. Na hapa tunaizungumza kiasan, hali ya kupimia amri ya Mtume kwa watoto wakati anaamrisha auliya al-umur. Na hapa walikuwa wanaamrishwa wazazi, muru auladakum lisalati inda sab'i wadribuhum ala tarkiha inda al-ashri, kwamba waamrisheni watoto wenu waingie katika ibada ya sala, waswali katika umri mdogo sana, miaka 7, na muwapige watakapokuwa wameliacha au wameiacha ibada hii kuitekeleza kuswali watakapofikia katika umri wa miaka 10. Utaona hapa kuna kitu cha ta'wid. Mtume anataka watu wawazoezeshe watoto mapema. Ibada hizi zinahitaji sana mapema watu wawe wanazifanya, watoto wazoezeshwe, kwa sababu atakapokuwa anakuja kuivamia katika umri mkubwa yaweze ikampa tabu na ikamshinda. Kwa hiyo vivyo hivyo na ibada ya funga, watoto wetu wazoezeshwe kufunga katika umri mdogo ili waweze kupata uzoefu, wakifika katika umri mkubwa lisiwe jambo shaqun alaihim, ni jambo gumu na kubwa. Na vile vile nastadilu bihadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam inayosema rufia alqalamu an thalathi, kalamu imeondolewa kuandikia madhambi watu wa aina tatu. Wa kwanza, ani sabiyi hatta yahtalima, mtoto mdogo haandikiwi dhambi mpaka abaleghe. Na wa pili, wa ani majnuni hatta yafiqa, na mwenda wazimu haandikiwi dhambi mpaka apate kurejewa na akili, kuzinduka kunako uenda wazimu wake. Akizinduka basi ataandikiwa dhambi, lakini madamu yeye ni mwenda wazimu hawezi hata mara moja kuandikiwa thawabu au iqabu, yani thawabu au dhambi katika kuacha ibada yote miongoni mwa ibada, kwani hana akili. Na al-aqlu manutu taklif, akili ndio mahala pa kukalifiwa mtu na sheria. Lakini pia mtu wa mwisho wa aninaimi hatta yastayqidha, na mtoto mdogo aliyelala, aninaim, na aliyelala haandikiwi chochote kile mpaka aamke. Kwa hiyo watu watatu hawa kalamu imeondolewa, hakuna dhambi wanaoandikiwa wala thawabu. Kwanza mtoto mdogo, pili mwenda wazimu, na mtu aliyelala. Huu ni ushahidi kwamba bulughu, kubaleghe, ni moja kati ya sharti za wajibu wa kufunga. Kama mtu si baleghe anaweza kufunga, kuzoezeshwa na kufanyiwa mumarasa, kupata tamrini, mazoezi ya kuweza kufunga, lakini hawajibiki kufunga. Na anayewajibika ni mtu ambaye ameshakeuka baleghe, yani ni baleghe, ameshabaleghe, mtu huyo atakiwa afunge. Hiyo ni sharti ya pili ya kuwajibika mtu kufunga. Ama sharti ya tatu, al-aqlu. Akili ni sehemu ya mwanadamu inayomfanya atambue hili baya, hili zuri. Na hapa ndiyo faslu baina alhayawani wal insan, tofauti ama kitenganishi kati ya mnyama na mwanadamu. Kinachowatenganisha hapa ni akili tu, lakini ukiondoa akili sisi wote ni hayawanu, ni wanyama. Lakini akili ina yumayiz al-insan anil hayawan, inampambanua mwanadamu na mnyama. Na hii ni takrimu na tashrifu, ni takrima hii Na vile vile ni utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaacha kuwapa baadhi ya viumbe akampa mwanadamu pale aliposema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika tumemkirimu mwanadamu na tukambeba bara na pwani. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, watu wanasafiri, mahatari ni mengi, misukosuko ni mingi, mabalaa ni mengi, lakini Allah anawasafirisha bara na pwani. Takrima ya Allah wa tashrifu li bani Adam, na ni sharaf kwa mwanadamu anafanywa haya kwa kuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu angeweza kuwachagua viumbe wengine akawapa haya ambayo wanadamu wamepewa. Kwa hiyo akili si kitu kidogo mwanadamu akaitumia anavyotaka, lazima aijue thamani ya akili na aitumie wifqan limanhajillah, kwa wifq au kwa utaratibu anaotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atekeleze shukurani kwa yule aliyemkirimu kiwango hicho cha akili. Kwa hiyo tukamfadhilisha, lakini zaidi ya hapo warazaqnahu min at-tayyibati, tukamruzuku mwanadamu aina mbalimbali ya riziki. Kapewa riziki ambazo wamepewa na viumbe wengine, lakini anachokula mwanadamu si anachokula mnyama. Inaweza ikawa tunda lile lile, lakini mwanadamu atalichukua kwa uzuri, ataliosha, ataliminya uzuri na atalila katika utaratibu uliokuwa mzuri. Na kama majani, mboga fulani anaweza kala mnyama yoyote yule, lakini mwanadamu atachukua yale, atayapika, ataingiza katika utaratibu mzuri, ataweka chumvi, atafanya hivi, atakula hani maria. Tofauti kabisa na mnyama, anaweza akaingia tu akala, hata mahala pana kinyesi, majani yale yameingiwa na wadudu, yeye anabeba tu na anakula. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye kampa hifadhi yake, anaweza akala asidhurike, naye pia neema ambazo Mungu amewapa viumbe wake. Mwenyezi Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Wafadhalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, lakini pia tumewafadhilisha wanadamu hawa kuliko viumbe vingi ambavyo tumeviumba kwa mfadhiliko wa hali ya juu sana, au kwa afdalia au kwa ubora wa hali ya juu sana. Huyo ni mwanadamu alivyokirimiwa na kufadhiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akili ni sehemu ya kukubalika amali. Kama hauna akili wewe ni mwenda wazimu, kwa hiyo huwezi ukafanya ibada yoyote ambayo itaswihi na ikawa ina thawabu, au unapoikosea ikawa ina adhabu. Wewe umeondolewa katika hukumu hiyo, wewe ni ghairu mukallaf, hukalifishwi na sheria. Wewe amaluka, matendo yako unayofanya, la tuaddu fi nahiyati thawab wala aliqab, hayatazamu upande wa thawabu wala upande wa adhabu. Na mwanadamu inabidi aitengeneze sana akili yake, aichunge akili yake na hifadhi na ailinde isije ikaathiriwa kwa aina yoyote ya viathiriko, kama vile mtu kutumia mukhadarati, vitu vinavyolevya vinavyochanganya akili, akaporomoka mwanadamu akawa kama mnyama anafanya mambo ya hovyo. Kwa kweli atakuwa hakuitendea haki akili, lakini hakupeleka shukurani kwa yule aliyempa akili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo tunavyoizungumza sharti ya tatu ambayo somu inakuwa ni wajibu kwa mtu huyo, basi lazima awe na akili. Asipokuwa na akili, basi sharti ile imeanguka na hawezi kufunga na wala hakubaliwi funga yake. Naam. Sharti ya mwisho ni al-itaqa, kuwa na uwezo wa kufunga. Allah anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawana uwezo wamewekewa utaratibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoe fidia kuwalisha maskini. Na hawa ambao hawana uwezo, hasa wanaokusudiwa hapa ni almarda, wagonjwa ambao maradhi haya si maradhi yale ya kawaida yanayoweza kuingia na kutoka. Wanasema watu wa fiqhi ni almaradhu alladhi la yurja buruhu, ni yale maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. La yurja shifauhu, hayatarajiwi kupona. Ama almaradhu alladhi yurja shifauhu, ama yale maradhi ambayo huenda yakapona, yanatarajiwa kupona, kama maradhi yetu ya kawaida malaria, UTI na mfano wa haya yanaweza kumtaabisha mtu akashindwa kufunga, lakini haya maradhi huja na kuondoka. Basi atakapopata tiba akawa yuko sawasawa, ana afya njema, anafunga. Kwa hiyo haya hayamfanyi akatoa fidia. Haya yumsik nahara Ramadhan, atajizuia mchana wa Ramadhan, yani sa yumsik, yani al-imsak, atashinda kajizuia hata kama anaugua, na kama itambidi ale, basi atakula kwa uficho na kwa nidhamu na kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kumeza dawa. Lakini baada ya pale ataishi katika hali ya kujichunga na kutokuonyesha kwamba anaugua, basi anakula tu hovyo hovyo, watoto wanamuona, watu wanamuona, hoja kwamba naumwa. La, pamoja kwamba unaumwa, basi alaika an taakula fi makanin khufi la yaraka ahadun, unakwenda mahala pasiri pastara, hakuoni mtu, unakula kwa ajili ya kumeza dawa na mfano wa hayo. Kwa hiyo upande wa wagonjwa na wazee, watu wazima, watu wazima wale ambao musinin, umri wao ni mkubwa, hawawezi kutahammal mashaqati siyam, ile kazi ya funga, mashaka ya funga hawawezi. Hawa nao watatoa fidia. Tutawabainisha katika mlango wao. Hawa wote wana mlango ambao unakuja, babu alqada wa babu it'am almasakin wa babu alfidia. Tutakuja katika milango hiyo ya kutoa fidia, milango ya kulisha maskini, milango ya kulipa funga, tutakuja mbeleni. Lakini hapa inaonyeshwa tu jumla kwamba hawa ambao hawana uwezo wa kufunga si wajibu wao kufunga. Kwa hiyo tuna watu wanne. Kwanza tuna sharti nne. Kwanza Uislamu, lazima mtu awe Muislamu. Pili awe baleghe. Tatu awe na akili, na nne awe na uwezo wa kufunga. Asiwe mtu mzima sana au mgonjwa au mjamzito au mnyonyeshaji. Hawa wote wameingia katika upande huo. Na inshallah khair, hizi ni sharti za wajibu wa kufunga. Ni wajibu mtu awe amepambika na sharti hizi. Akikosa moja ya sharti hizi, basi funga kwake sio wajibu tena, inabakia kwake akiifanya anafanya kama kujizoezesha, kama mfano wa watoto au kawaida tu, hataraji chochote ambacho asitaraji chochote mbele ya Mwenyezi Mungu thawabu au akatarajia adhabu. Naam. Ama kwa asiyekuwa Muislamu, yeye adhabu yake ipo ya muda wote, kwa sababu hajatamka shahada. Kwa hiyo yeye ana majukumu mazito mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwa nini mpaka sasa haja i'tiraf bi alwahdaniya wa al-i'tiraf birisala, kwamba mpaka leo bado hajajua wahdaniya, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mmoja pekee, na wala hajamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyo ana hukumu yake kubwa zaidi ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tukienda katika upande wa kigawanyo cha pili, shurutu sihhati sawm, sharti za kusihi kwa funga. Sharti ya kusihi kwa funga ambazo vile vile tunaanza alislam. Uislamu ni sharti ya kusihi kwa funga vile vile, pamoja na kwamba ipo katika kuwajibika kufunga lazima uwe Muislamu, na kusihi kufunga vile vile lazima uwe Muislamu. Haisihi funga ya kafiri aslan wala murtadi, hata awe Muislamu kartadi, funga yake haisihi. Kwa hiyo hiyo ni sharti iko pande zote, kwenye kusihi ipo na kwenye kuwajibika kufunga pia sharti hii ipo. Lakini vile vile atamyiz au al-aqli vile vile imerudi tena katika upande wa kusihi funga, lazima awe mwenye kufunga mumayyiz, mumayyiz baina al-haq wal batil, ajue kwamba hili ni jambo la haki, hili ni jambo la batil, lazima ajue. Kwa hiyo atakuwa ni mtu mzima huyu mwenye kujua kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Kwa hiyo huyo atakiwa naye afunge, ambayo imeingia katika upande vile vile wa sharti ya kuwajibika kufunga. Na hili hata katika ibada ya swala vile vile wanasema mtoto akishakuwa mumayyiz basi awe ni mwenye kuamrishwa kuanza kuswali. Idha arifa alwaladu yaminahu an shimalihi fayu'maru Biswala, atakapojua mtoto mdogo kuliani kwake kuliko kuliko kushotoni, yani akajua huku ni kulia huku ni kushoto, basi yampasa amrishwe kuswali. Naam, hiyo ni sharti ya pili. Lakini ya tatu, khuluu saima min alhaidhi wan nifas walwilada waqt sawm, aepukane mfungaji hasa jinsia ya kike, aepukane na hedhi na nifasi na damu ya uzazi, aepukane na damu hizi. Akishakuwa hana hedhi, hana nifasi, hana damu ya uzazi, basi ni wajibu, yani yeye sio wajibu, inaswihi funga yake katika hali hii. Yani haiwezi kaswihi funga ya mtu ambaye ni haidh wala nufasa wala ambaye manbiha alwilada, ana damu ya uzazi. Kwa hiyo funga inaswihi kwa asiyekuwa na hedhi na nifasi na damu ya uzazi. Nifasi na wilada ni vitu viwili tofauti. Anifas ni ile damu inayoendelea baada ya kuzaa. Alwilada ni ile damu inayotoka wakati tu wa kuzaa. Kwa hiyo inayoendelea baada ya pale inaitwa nifasi, na ile inayotoka wakati tu wa kuzaa inaitwa damu alwilada, damu ya kuzaa. Vyote hivi vinamzuia mfungaji kufunga kwa kuswihi funga. Anaweza kafunga lakini haiswihi. Anaweza kaamua mama mtu ambaye anahisi mimi ninatokwa na damu ya hedhi akapenda kufunga, basi haya ni mapenzi tu, lakini haiswihi funga yake. Kadhalika vile vile mwenye nifasi haiswihi funga yake wakati damu ya uzazi inaendelea kutoka. Hili ni jambo la msingi. Lakini hapa yumkin an natasaala wa kaifa man bihi janaba sawaan rajulan au imraa, vipi kwa mtu mwenye janaba ikiwa wote kati ya mwanaume au mwanamke, au ikawa analo mume au analo mke, yani vipi? Manake inaweza ikawa ni mmoja, yani mmoja aliwahi badara ila al-ightisali, aliwahi kwenda kuoga, na mmoja taakhara an al-ightisali, alichelewa kuoga. Fa adrakahu subhu lam yaktasil ba'd, asubhi kamkuta hajaoga. Vipi mtu huyu? Hapa ndugu zangu, pana khilafun kabiru jiddan baina ulama, pana khilafu kubwa kati ya wanazuoni. Wa sanubsitu alqawla fi hadhihi almas'ala min ghairi inhiyazi ila taifat au ukhra, tutakunjua masala haya kidogo sana bila kubezi katika kauli moja kati ya kauli mbili zilizopo, bali tutaweka wazi, alafu wasikilizaji watapata ufahamu juu ya haya. Naam, janaba ni katika hadath al-akbar, ni katika hadathi kubwa ambazo swala haiswihi kwa janaba na wala ibada nyingine nyingi, hata hija kule haiwezi kaswihi kwa mtu ambaye ana janaba. Lakini sasa katika funga wanazuoni wameikhtilafiana, ikhtilafu ambayo ni rahma kwa wafungao na ni rahma kwa umma vile vile. Na hadithi zilizoleta mkenganyiko ni hadithi mbili. Tuna hadithi mbili mbele yetu, hadithi ya Ummu Salama, mmoja kati ya wake wa Mtume, na hadithi ya Abu Huraira. Hadithi ya Abu Huraira inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man asbaha junuban asbaha muftira, ambaye ataamka na janaba ataamka hana funga. Hadithi ya kwanza inaonyesha kutokuswihi kwa funga kwa almujnib, mtu mwenye janaba. Na hadithi ya pili, Ummu Salama alimuona mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka subhi akiwa na janaba lake, tena si la ihtilamu, kwa maana ya hadithi si la kuota, bali ni la kitendo kabisa cha jimaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioga subhi akaendelea na funga yake. Kwa hiyo kundi at-taifa min al-ulama istamsaku bihadha alhadith, wameshika hadithi hii kwamba janaba halitengui funga na mtu ataendelea na funga. Kikubwa tu idha asbaha an yubadira ila al-ightisal, akiamka awahi kuoga. Na kundi linaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Kwa hiyo kauli ya Mtume ina mashiko. Kauli ya Mtume asemi ila anasema katika umma, na anaposema inakuwa ni ikhbaran, anatoa habari kwa umma ili waweze kufuata kile alichokisema. Na katika hoja ya hawa waliosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza habari hizi, wameshika kwamba kauli ya Mtume ina nguvu kuliko kitendo cha Mtume, lianna alfi'la kad yakunu fi khususiyatihi, kitendo kinaweza ikawa ni katika zile khasia zake Mtume, mambo yake, kwamba Mtume alionekana anafanya kitu fulani, inaweza ikawa ni yeye, hatoi ujumbe kwa watu wengine. Ama anaposema Mtume anatoa maelezo ili umma ufuate maelezo anayozungumza. Wakaipa nguvu kauli ile ambayo Mtume amesema kuliko ile ambayo Mtume ametenda kwa kuonekana na mmoja kati ya wake zake au kuonekana na wake zake. Kwa hali hiyo, kundi miongoni mwa wanazuoni wa Kisuni wao wamechukua kauli ya Umu Salama ya kwamba saumu inaswihi kwa mtu aliyeamka na janaba, na kundi na hasa wanazuoni wa Kiibadhi wao wametoa maelezo yaliyokuwa sahihi na dalili zao ndio kama hizi, na dalili hii kwao ama kwa Waibadhi ina nguvu zaidi, kwa sababu janaba na nifasi pamoja na hedhi zote zinaitwa alhadath alakbar, ni hadathi kubwa. Hakuna ibada yoyote inayoswihi liman bihi ahadu hadhihi alahdath, kwa yule ambaye ana moja kati ya hadathi hizi ambazo zimetajwa hapa. Kwa hiyo kuswihi kwa funga, lakini kutokuswihi kwa ibada nyingine, unaona kama pana mkenganyiko hapa. Kwa hiyo wao wakaona funga na swala na ibada nyingine zote ni kitu kimoja, kwa hiyo funga haitoswihi kwa mtu aliyeamka na janaba. Lidhan atakhallus min hadha alkhilaf, kujitoa katika khilafu hii, ni vizuri Muislamu aamke akiwa ameshakoga vizuri, kwani anahitajika aswali na afanye ibada mbalimbali kuliko kuamka na janaba kwa hoja tu kwamba funga ya itaswihi hata kama una janaba. Kwa hiyo sadda lidharia, tukiuziba huu mlango wa watu kuzembea kutokuoga, watu waelewe kwamba funga iliyokuwa ina janaba ni funga yenye mashaka, pamoja na kwamba kauli ipo, na mtu aende sana katika kauli ya kwamba funga iliyokuwa sahihi ni ile iliyoepukana na hadathi yoyote, nifasi, janaba pamoja na hedhi. Lakini kusema haya hatupingi hoja za upande wa pili, ni kwamba hoja na za kwao vile vile zina mashiko na namna ambavyo wanazuoni wamepita kwa ilmu na diraya ya hali ya juu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamechelewa kuoga wakaamka kwa kushika kauli ya mashehe hao ambao au wanazuoni hao wakubwa, hatuosemi kwamba funga zao zitakuwa zimebatilika, lakini kauli iliyokuwa yenye nguvu ni hii ya Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah. Katika kubainisha haya kuna mambo mengine ya kiilmu ambayo darasa zetu sisi kama nilivyosema toka mwanzo hatuingii sana ndani, kwa sababu wanaotusikiliza ni watu mbalimbali na wengi tunatarajia ujumbe huu wafikie watu wa kawaida. Kwa hiyo hatupende kuingia katika khilafu za wanazuoni kwa kiwango kipana na kikubwa. Kikubwa tu unaweza ukasikia janaba bwana, unaweza ukaamka funga yako ipo, au bwana nimesikia shekhe fulani, janaba bwana ukiamka nalo huna funga. Sasa nimeona niweke wazi kwa nini hawa wanasema anayofunga na hawa wanasema hana funga. Nimeona niweke wazi mfahamu kwamba kuna dalili katika pande zote mbili, ila mimi nimeonyesha tu dalili iliyokuwa nzuri zaidi ni mtu kufunga akiwa ameshasafika na janaba, kwa sababu janaba ni hadathi kubwa. Lakini pia kwa nini basi uamke na janaba wakati tu unaambiwa ukilala usilale na janaba na ushaoga na ulale ukiwa ala tahara? Lilmar'i au lilmu'min an yabita wa huwa ala kamili tahara, alale akiwa na tahara. Kama kulala tu na tahara, kwa nini uamke asubuhi? Ina maana wewe huswali, ndio maana umeamka na janaba, hali ya kuwa kuna mambo kadha wa kadha yanakuhitajika uyafanye, likiwemo jambo la kuswali, Na kufunga kwenyewe. Kwa ni vizuri sana Muislamu akaacha shubha, akatoka kwenye shubha. Wa man ittaqa shubhat faqad istabraa lidinihi, mtu ambaye ataachana na shubha hizi atakuwa ametakasa dini yake, atakaa salama zaidi kuliko kujiingia katika shubha. Jambo kujiingiza katika shubha, jambo ambalo laweza ukalifanya pasina kuingia katika shubha hizi. Insha Allah, kwa darasa letu hili la sharti za wajibu wa funga na sharti za kuswihi kwa funga, kuna sharti moja ambayo inaungana na sharti za kuswihi kwa funga. Kwanza tumeona kuna sharti zinaingiliana. Mfano Uislamu kote kote ipo sharti hii ipo katika upande wa kuwajibika kufunga, yani ni wajibu mtu awe Muislamu, lakini pia kuswihi kwa funga, ni wajibu kuswihi kwa funga Uislamu, haiwezi kuswihi funga kafiri. Lakini pia tamyiz kote kote zipo kwa maana ya al-aqlu, haimwajibiki mwenda wazimu wala mtoto mdogo wala aliyelala. Kadhalika vile vile haimwajibiki funga au haiswihi funga kwa mtu asiyekuwa na akili. Lakini kule kutokuwa na janaba na hedhi na nifasi, hizi ni sharti ambazo zipo tu upande wa kuswihi kwa funga. Lakini awe vile vile ni mtu anayejua ule wakati wa kufunga, afahamu, maanake huwezi ukafunga 9 wa 20 min Shaaban, huwezi. Au kaianzia kufunga 28 ya Shaaban, huwezi. Lazima iingie Ramadhani hasa kwamba imeingia, na kishaingia basi ndio inaanza siku ya kwanza ya Ramadhani. Na kama mtu kafunga kwa hii miezi ya kusikia sikia tu, mara umeonekana wapi, yakini hana, na ile ni yaumu shaki, basi akaingia katika funga siku iliyofuata, mtu huyu kwa namna zozote, kama hakuna vithibitisho vya kuonekana ule mwezi, ni taarifa ambazo zinatokea mbali katika miji ambayo la tatahid matali'uha bilbalda allati huwa fiha, hayalingani wala hayaendani wala hayawani yale matali, kama nilivyosema machweo ya miji ile pamoja na mawio yake. Yeye akaingia tu akalivaa jambo akafunga kupitia watu hao ambao wako mbali mno, labda tofauti ni zaidi ya masaa 3, yeye akaamua kufunga hapa, basi aelewe yeye pia funga yake iswihi. Kwa hiyo sharti ya kuswihi kwa funga pia ni kuswihi kuingia kwa Ramadhan. Ramadhani iwe imeingia basi ndio ufunge. Kama haikuingia utafunga, lakini swiha ya kufunga, swiha ya saumu kuswihi itakuwa haipo. Kwa hiyo utaona hapa yeye ana wajibu wa kufunga, lakini funga haiswihi. Na kuna sehemu kwamba mtu ana wajibu wa kufunga, hana wajibu wa kufunga kwa sababu tu kuna vitu kavikosa. Kama tulivyosema, ambaye sio Muislamu hata akipenda kufunga yeye si wajibu kwake kufunga. Kwa hiyo kuna kuswihi, sharti za kuswihi kufunga na kuna sharti za wajibu wa kufunga. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na hedhi, ana wajibu wa kufunga, lakini funga yake haiswihi. Kwa hiyo ina maana asubiri kwanza mpaka iondoke ile hali aliyokuwa nayo, ili sasa somo yake iswihi. Wajibu utabaki umesimama kwake, umesimama ule wajibu, na Mwenyezi Mungu hawezi kumwajibisha kwa lolote hata akifa leo, kwa sababu ana maana, ana kizuizi kinachomfanya asiweze kufunga. Mawani sihati siyam, vizuizi vya kusihi kufunga. Mtu ana nifasi, wajibu yeye afunge, ni Muislamu muslima, mutadania mutamasika bidiniha, lakini hawezi kwa sababu kwake ni wajibu, lakini haiwezi kusihi ile funga yake. Kwa hivi ndivyo ilivyo ibada zetu, zina masharti yake. Kuna masharti ya kuwajibika na masharti ya kuswihi. Mfano, mwenye hedhi anataka kuswali, sawa, ni wajibu kwake aswali, lakini swala haiswihi kwa sababu ameingiwa na mawane, vizuizi vya kuswihi ile ibada ya swala. Insha Allah, falyawm naktafi bihadha alqadri. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana hubba as-sawm hadha ash-shahr al-majid.
Wa an naquma bilailihi wa an natasaddaqa bifuqaraihi wa an yaj'al Allah subhanahu wa ta'ala khairan lana wa lijami'i almu'minina aynama kanu innahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.